Bwana asifiwe sana. Nawakaribisha katika jina la Yesu. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 mpaka 4. Nayo inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Tuseme amen. Nazungumzia during a morning glory service, katika maombi ya asubuhi. Biblia inasema kwamba jambo lilitendeka siku hiyo, tukio ambalo lilibadilisha kila kitu Kristo, tukio ambalo liliweka injili katika mkondo wake, tukio ambalo lilibadilisha ulimwengu juu chini, tukio ambalo lilifanya injili hii kuwa ilivyo leo na likazalisha kanisa la Yesu Kristo. Ahadi ni ya kwamba na mtapokea nguvu akishaajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria mpaka ulimwengu wote. Hiyo ni Matendo 1 mstari wa 8. Ahadi hiyo ikatimilika, nanyi mtapokea nguvu, kwamba you shall receive power. Hallelujah. Our senior Gen Z anaposema kwamba hatuwezi kuwa bila power, anajua anasema nini. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu watu hawezi kuwa bila power, na hata kwa Kristo hatuwezi kuwa bila power. Injili hii haiwezi kuhubiriwa bila power. Miujiza haiwezi kutendeka bila power. Haleluya. Mambo makuu yanayotendeka, wafu kufufuliwa, viwete kutembea, haiwezekani bila power. Kwa hivyo ndiposa our senior Gen Z huwa anasema hatuwezi kuwa bila power. Wale kama hawezi kuwa bila power, na sisi tunastahili kuwa na power. Tena si power tu, power plus. Amen. Kwa hivyo, kwa sababu Yesu alijua hivyo, akawaambia msitoke Yerusalemu. Amen. Na mtapokea power akishawajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtaanza kazi. Kazi gani? Mtakuwa washahidi wangu. Kuanzia wapi? Yerusalemu, then Samaria, then Yudea, mpaka ulimwenguni kote. Kama hawangefanya hivyo, haingetufikia sisi. Nasi tulivyopokea, nasi tusambaze. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na siku 40 baadaye, walipokuwa katika ibada asubuhi, katika chumba cha juu, watu kama 120, ghafla wakasikia uvumi kama wa upepo uendao kwa kasi, yani kisulisuli, tunaweza kuita tornado. Kule nyumbani wanaita sifusie. Haleluya. Upepo mkali wakausikia unafanya nini? Unavuma. Na walipokuwa wanasikiza, wakaona kama ndimi za moto zinakalia kila mmoja wao. Yani kila mmoja anapokea yake. Na wakalipuka, wakaanza kila mtu kuzungumza kwa lugha mpya kama vile Roho alivyowajalia. Na maisha ikabadilika kuanzia siku ile katika ibada ya asubuhi. Ndiposa nimeita during morning glory service. Haleluya. Kila mtu akapata chake. Wote waliokuwa pale Roho akawashukia na alikuja kwa mfano wa ndimi za moto. Bwana asifiwe sawa. Mungu haji kujaza kanisa, anajaza kila mmoja. Amen. Wewe unapokea yako, mimi napokea yangu, kwa sababu vinavyokuja kama kanisa huenda visifaidi mtu fulani, lakini wewe ukipokea chako unafaidika wewe binafsi. Haleluya. Na kanisa ni mkusanyiko wa watu au familia tofauti wanaokuja pamoja kumwabudu Bwana pamoja, ndio wanaitwa kanisa. Na kama watu hawa kila mmoja hatashukiwa, kila mmoja hatajazwa, hatabalika kivyake, ndio maana tunakuwa na shida katika kanisa la Bwana. Yaani kila mtu tabia alizozaliwa nazo, kwa sababu Roho hajajaa na kuziondoa, anakuja nazo katika kusanyiko hili na anaanza kutusumbua nazo. Aliyekuja na wivu anabaki na wivu, aliyekuja na masengenyo anabaki na masengenyo. Sasa hayafanyii mtaani, anaifanyia hapa, na mwishowe kanisa linasambaratika. Tunaanza kusema kanisa hilo ni baya. Kanisa si baya, kuna mtu fulani ambaye maisha yake haijabadilika bado. Na ni nani anayebadilisha? Ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na walipojazwa Roho wakaanza kuzungumza kwa lugha mpya. The first reaction kwa watu waliokuwa nje, the first reaction, watu waliposikia watu wanazungumza vitu ambavyo havieleweki, wengine wanasikia lugha zao, wakakusanyika. Yani wambea, mwambie mwenzako umbea. Wajua tukiweka hapa crusade hapa nje watu hawaji. Haleluya. Lakini watu wawili waanze kupigana hapa, wamama wanapigana. Wajua ngumi za wamama zinarushwanga hivi hivi hivi, na wamama wakipigana siku zote wanatakanga kuaibishana. Anashika nguo ya mwenzake, anataka kuiondoa, mwenzake abaki hivyo. Watu watakuja washone wambea. Amen. Lakini waze Bwana anasema balisha. Oh, watu ambao utapata ni watoto. Watoto ndio watakuja tena mbalimbali kuangalia. Sasa watu waliposikia kelele, watu wanazungumza lugha zao, watu wanazungumza vitu ambavyo wengine hawaelewi, watu wakakusanyika kuangalia. Wazungu wanaita busy bodies. Hallelujah. Wakakusanyika kuja kuangalia, na reaction ya kwanza ilikuwa kudhihaki. Amen. Wanaambia hawa wamekunywa pombe, hawa wamelewa hawa. Bwana asifiwe sana. Lakini Petro akaamuka akawaambia, saa hii ni saa 3, saa 3 asubuhi. Ni nani anayelewa saa 3 asubuhi? Bwana asifiwe sana. Mabadiliko inapokuja, jambo jipya linapokuja, jambo ambalo watu hawalielewi, reaction ya kwanza ya watu ni kudhihaki. Amen. Chochote kilicho chema na watu wakijui, hutangulia kukidhihaki, hutangulia kukataa, hutangulia. Hata ikiwa hapa nchini kwetu utaona watu wanapeleka mahakamani, kotini. Wakati nchi hii ilikuwa inatoka analog inaingia digital, kwa sababu watu walikuwa wajui uzuri wa digital, walienda mahakamani kusimamisha nchi isiingie wapi? Digital. Mnapeleka mambo haraka haraka, mwende pole pole. Haleluya. Na mambo mazuri yakapelekwa kotini kusimamishwa.
Lakini viongozi waliokuwekwa wakati huu wakasema lazima tutatoka analog tuingie digital. Saa hii ukiambia watu watoke sasa digital warudi analog, sasa watapeleka High Court, watapeleka ICC. Wanasema hatuwezi kurudi wapi? Huko. Kitu chochote ambacho watu wakielewi huwa wanakidhihaki, lakini sisi watu wa Mungu tunaojua ukweli wa mambo, ambao tunajua kinachoendelea, we should take that opportunity tuambie watu ukweli, wawe partakers of the good thing that is happening. Hallelujah. And that is what Peter did. Na Petero akasimama kuwaelezea kinachotendeka. Na mwisho wa siku Biblia inasema siku hiyo watu wakaokoka kama 3,000 na wakaongezeka kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ambaye ameokoka ana roho wa Mungu. Haleluya. Siku tu ile uliyomkubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu alikuja juu yako. Lakini yuko kwa kiwango fulani, kwa kiwango kidogo. Haleluya. Nina hapa maji, kuna chupa mbili hapa, sijui mwana kamera unaweza kuona viwango ambao viko hapa. Hii chupa iko nusu, hii chupa imejaa. Na nikiambia mtu yote hapa ya kwamba njoo nikupe maji, atang'ang'ania yapi? Haleluya. Kila mtu atataka apewe hii ambayo imejaa. Hakuna yule ambaye atataka iliyo nusu au robo. Kwa nini? Sababu ni nyingi. Mara ya kwanza, sababu ya kwanza, hajui aliyekunywa ni nani, ndio ikawa nusu. Hajui kama alisugua meno au hakusugua meno. Hajui ameacha mate yake hapa na naogopa kunyonya mate ya mtu mwingine. Haleluya. Kwa hivyo maji nusu na hajui nani alikunywa, hakuna anayetaka. Kila mtu anataka ile ambayo iko full na iko sealed. Amen. Naye tunapookoka, wacha tu niweke hapa itanisaidia. Tunapookoka kila mtu anapokea roho kwa kiwango fulani. Inaweza kuwa robo. Amen. Inaweza kuwa nusu. Mwenyewe akuze. Kila ambacho mtu Mungu anataka kila mtu ajazwe. Haleluya. Sasa kutoka kiwango kilicho kidogo ulichopokea siku ile ya kuokoka mpaka ujae, jitihada ni zako. Haleluya. Bidii ni yako. Bila bidii, bila kujitoa, bila kutafuta Mungu, utabaki na nusu, na nusu hiyo ipungue. Siku moja uwe hauna kitu, lakini bado una jina, mimi ni wa Kristo. Na maandiko yanasema yeyote ambaye hana roho wa Mungu, huyo si wake. Haleluya. Ndiposa hata unaweza kubaliana nami kwamba hata wanafunzi wa Yesu kabla siku ile hawajajazwa roho, walikuwa na roho wa Mungu, lakini kwa kiwango fulani. Biblia inasema kwamba na Yesu akawatuma wawili wawili na akawapa nguvu na mamlaka, na akawaambia, na watuma, nimewapa nguvu na mamlaka kukanyaga wangee wa nchi, nao hawatawadhuru. Na wakaenda kazi, baadaye wakarudi. Waliporudi kila mtu alikuwa anashangilia akifurahia, akimwambia Bwana, mapepo yalitutii kwa jina lako. Niambie, kama hawakuwa na roho, pepo anaweza kutii bila roho? Haleluya. Pepo hawezi kukutii bila roho. Magonjwa hawezi kupona bila roho. Kwa hivyo walikuwa na roho, lakini kiwango fulani. Amen. Lakini Yesu akawaambia, Matendo 1, kwamba msitoke Yerusalemu mpaka mpokee ahadi ya Baba. Mstari wa 8, na mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea mpaka Samaria. Yaani kiwango walichokuwa nacho hakingetosha kazi iliyo mbele yao. Kiwango cha Roho kilichokuwa ndani ya wanafunzi kingewatatiza kwa kazi iliyokuwa mbele yao. Ndiposa akasema kwanza lazima mjazwe. Amen. Lazima muwe full ndiposa mtoke. Na yeyote aliye full, aliyejaa, ana nguvu. He has power. Bwana asifiwe sana. Nasema he has power. Na kazi ambayo tumepewa inahitaji power. Amen. Watu walio na kiwango nusu na watu ambao wamejaa Roho Mtakatifu, tabia zao ni tofauti, maneno ya vinywa vyao ni tofauti, matendo ni tofauti, mienendo ni tofauti. Hata kama zote tuko katika nyumba ya Bwana, hata kama zote tunamwabudu Bwana pamoja, matendo yetu ni tofauti. Aliyejaa Roho ni tofauti na yule ambaye hajajaa Roho. Bwana asifiwe sana. Aliye nusu, haleluya, Roho huenda akazungumza naye na akakemea Roho akimuita pepo. Haleluya. Lakini aliyejaa Roho, Roho akinena naye anaelewa ni Roho ananena naye na anafanya vile Roho anamwambia. Wakati mwingine unaweza kuwa unatoka kwa nyumba, unaenda safari yako ya maana mno, lakini unapo tu taka kukanyaga nje ya nyumba yako, unasikia Roho anakataa. Haleluya. Unasikia hapa kumekataa. Yule ambaye roho ni nusu ataanza nini? Ewe pepo mchafu wa kunizuia safari, ushindwe katika jina la Yesu. Haleluya. Na kufunga katika jina la Yesu, kutawanya mbele ya safari hii. Amen. Na anatoka anaenda. Kumbe Bwana alikuwa anamuonya kuna hatari mbele. Lakini kwa sababu roho ni kiwango kidogo, mpaka amuelewi, anamuita pepo. Na anaenda na huenda sirudi. Kwa sababu Bwana anapokuonya kitu na ukatae, vinakula kwako. Hata akikupata halaumiki. Bwana asifiwe sana. Lakini yule ambaye amejaa Roho, Wagalatia sura 5 inasema, bali mkiongozwa na Roho hamtatii tamaa za mwili. Hauwezi kuongozwa na Roho pasipo kujaa Roho. Amen. Kwa hivyo yule ambaye amejaa Roho atasikia hivyo, alafu ajue hapa kimeumana, na immediately ana cancel ile safari na anatulia, anamwambia Bwana, niongoze katika jambo hili, nena nami zaidi, ni nini kinachoendelea, kwa nini sisikii safari hii? Haleluya. Kwa sababu hivyo ndivyo Roho hunena na watu. Kuna wale ambao wamebarikiwa sana, wanaweza kusikia sauti ni kana kwamba mtu ananena naye kwa sikio lake. Lakini wengi wetu Roho wa Mungu anashuhudiana na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. Yaani unasikia roho yako inashuhudiwa, unataka kufanya kitu lakini unasikia hapana, imekataa. Bwana asifiwe sana. Ni Roho ananena na wewe, anashuhudiana na roho yako kwa ajili ya jambo lile. Bwana asifiwe sana. Ikiwa umejaa nini? Roho. Kuna vitu vingi tunavyofanya leo, kama Roho Mtakatifu angekuwa amejaa ndani yako, haungevifanya.
Na vingine vinaonekana havina shida. Kuna dada fulani ambaye amekuwa akinishuhudia asubuhi kwamba alipookoka nguo zake zilikuwa hizi, amezaliwa kati ya vijana na yeye ni last born. Haleluya. Kwa hivyo alikuwa kama kijana, mavazi ni zile zile za vijana vijana. Haleluya. Maskini tight, mapedilupusha, tumbo cut, back, yani mgongo cut. Haleluya. Kila kitu ni cut, cut, cut. Lakini alipookoka, mchungaji wake akamwambia, sitakuambia ubadilishe mavazi haya, lakini siku itafika mwenyewe utayaacha. Na akawa karibu na mchungaji wake, wakienda maombi pamoja, open air pamoja, kufunga pamoja, yani amejitoa kwa Bwana. Akanambia ilifika wakati alipokuwa anaenda kugusa mavazi yale kukaa, roho inakataa. Bwana asifiwe sana. Roho inakataa. Sasa akaanza kununua mengine ambayo roho inakubali. Natamani hivyo kwa kanisa la Bwana. Wachua mambo haya wachungaji, sisi tunahubiri usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, vyatuchosha. Tunahitaji roho anene na nyinyi, na atanena na nyinyi, na wenyewe mko very comfortable vile mlivyo, na hiyo roho nusu na hiyo robo, very comfortable. Hallelujah. Lakini wakati utakachojitoa ujazwe roho, haleluya, kazi ya wachungaji itakuwa rahisi sana. Mambo usifanye hii, usifanye hii, haitakuweko. Roho atakufundisha cha kufanya, na hiyo ndio inayostahili Roho Mtakatifu akufundishe cha kufanya. Bwana anene nawe mwenyewe, akwambie hiki usifanye, kile usifanye. Bwana asifiwe sana. Akwambie hii nguo vaa, hii usivae. Mambo inakuwa rahisi. Lakini wakati ambao tunayafanya, wakati mwingine mnatuita nini? Washamba. Mchungaji wetu mshamba. Haleluya. Anataka tuvae tu kama wanawake wa zamani. Mshamba mwenyewe. Wacha roho awe mshamba, anene nawe. Pia umuite siku moja, huyu roho mshamba, nilikuwa nataka kufanya hivi akanikataza. Mshamba kweli. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mtu ambaye kiwango cha roho kiko chini, kuna vitu ambavyo ataonywa asisikize na afanye angamie. Yule ambaye amejaa roho, kuna vitu ataambiwa atii aokoe maisha yake. Yule ambaye kiwango cha roho kiko chini, kiko nusu, haleluya, atafurikiwa na tamaa za mwili na atende dhambi, na hata aseme kwamba hata roho mwenyewe au hata Mungu mwenyewe anaelewa. Haleluya. Lakini yule ambaye amejaa roho, pia majaribu ni yale yale. Majaribu haijali wewe una roho au wewe umejaa roho, wewe hujajaa roho. Majaribu haijali. Majaribu haijali wewe ni askofu, wewe ni mchungaji, wewe ni umeokoka jana, majaribu yako pale pale. Hata pope pia anajaribiwa. Haleluya. Kitu tofauti ni ya kwamba aliye na roho kwa chini, kwa kidogo, akijaribiwa hana nguvu, hana yani uweza wa kusema hapana. Lakini yule ambaye amejaa roho, Tito anasema neema iokoaye wote imefunuliwa kwetu, na inatufundisha kusema hapana kwa dhambi. Haleluya. Kwa hivyo yule ambaye amejaa roho atajaribiwa vile vile, lakini atasema hapana kwa dhambi. Bwana asifiwe sana. Unafikiria kwamba dhambi zinazotendeka kanisani watu hawana roho? Wana roho. Ukiona binti zetu wanadungwa mimba kanisani, na wakidungwa kuna wale wamewadunga pia wako hapo hapo. Haleluya. Si kwamba hawana roho, wana roho. Si kwamba wajaokoka, wameokoka. Haleluya.
Lakini uwezo wa kusema hapana kwa dhambi ndio hauko, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko kiwango cha chini na hafanyi bidii kujaa. Haleluya. Na kuna wale waliokuwa wamejaa lakini wakaanza kumkwaza Roho. Roho anamkanya kitu anakifanya, anamkanya hiki anakifanya, anamwambia hii usifanye anafanya, mpaka Roho akakwazika akamuacha. Siku hizi hana. Sasa hata akifanya chochote haonywi na Roho. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye kiwango cha Roho kiko chini, budget ikiwa kali, anasema mwezi huu sitatoa fungu la 10, nitatoa wiki mwezi ujao. Bwana asifiwe sana. Na hata mwezi ujao pia budget ikiwa kali, anasema nitatoa ile ingine. Bwana asifiwe sana. Na anaweza kupostpone mpaka ikawa sasa hatoi kabisa. Amen. So muangalie tu mwenzako, mwambie wewe ni aina hiyo ambao una postpone mpaka imefika mahali sasa hutoi kabisa. Amen. Kwa sababu si kipaumbele, kwa sababu kiwango kiko chini. Lakini yule ambaye kiwango kiko sawa, it is a priority. Amen. Ni kipao mbele. Na hata akijifanya hataki, analazimishwa na Roho aliye ndani yake kufanya. Na kama hafanyi, hatakuwa na amani. Bwana asifiwe sana. Lakini kiwango kikiwa chini, hata kama hufanyi, wewe una amani yako. Haleluya. Nasema kiwango kikiwa chini, hata kwenda ibada kanisani, ibada za maombi, it's not a priority. Kiwango kikiwa chini, mvua ikinyesha, sasa ndio sababu nzuri ya kutoenda ibada. Mchungaji hukuona hiyo mvua. Amen. Maombi, kuna watu huwa nikiwaona kwa ibada ya katikati ya wiki, najua huyo ana shida. Na nikisema nani ana shida, mkono. Bwana asifiwe sana. Yaani humwezi kumuona kwa ibada za maombi mpaka awe na shida. Haleluya. Yaani kuonekana ndio muujiza, kutoonekana si muujiza. Shida ni nini? Kiwango cha Roho ndani yake kiko chini. Lakini mtu ambaye kiwango cha Roho kiko sawa, ibada ni kipaumbele. Na akikosa kwenda ibada hatakuwa na amani. Amen. Roho ndani yake amepoteza kitu na unapata kwamba hana amani. Haleluya. Yule ambaye kiwango kiko chini. Bwana asifiwe sana. Sasa siku ya leo ndio siku nzuri ya kuwa na safari. Kuna mwingine aliniambia sitaonekana, kuna kitu tulikuwa tumetangaza hapa. Akasema anaenda kutafuta pesa leo, yani Jumapili anaenda kutafuta pesa kwa ajili asuli. Si kweli kulitangazwa kitu fulani, naenda kutafuta pesa. Bwana asifiwe sana. Kiwango kiko chini. Kuna mwingine alisema alipita mahali akamuona mwenzake, akamwambia sasa hujajitayarisha kwenda ibada. Akamwambia kwa kimacho macho, tena kwa bila hofu, bila uoga, leo sijisikii kwenda ibada. Amen. Shida ni kiwango cha roho kiko chini, kweli hajisikii. Lakini wewe, kuna watu hapa tangu mwaka ulipoanza, mwaka jana wote, hakuna ibada walikosa. Ni kwa sababu kiwango cha roho kiko wapi? Juu. Lakini kuna wale ambao inapofika Jumapili wengine hawajisikii, Wengine wanaenda safari, hii siku ndio nzuri ya kwenda safari. Wengine shughuli hapa na pale, sio za lazima. Kuna zingine ambazo ni za lazima. Pengine umeshikwa kabari kazini, tunakuachia. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna vitu ambao unaweza kuvifanya wakati mwingine, lakini kwa sababu kiwango kiko chini, unaona wakati huo, wakati ambao unastahili kuwa na mwabudu Bwana ndio ukifanye. Amen. Bwana anapendezwa kama watu wamejaa Roho. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako kujaa Roho. Huwezi kujaa Roho Mtakatifu maisha yako yakabaki vile yalivyokuwa. Nasema huwezi kujazwa Roho maisha yako yakabaki vile ilivyokuwa. Lazima ibadilike. Amen. Wanafunzi walipojazwa Roho, watu waliokuwa waoga, Yesu anaposhikwa wote wakatimua mbio wakamuacha. Lakini tangu siku ile walijazwa Roho, hawajui uoga uliendea wapi. Hawa sasa ndio watu wanaoshikwa wakipelekwa mbele ya makuhani, Mafarisayo na Masadukayo kuhukumiwa. Wanaambiwa msihubiri tena kwa jina la huyu mtu. Wanaambia tukumtii nyinyi wanadamu au tumtii Mungu. Wanapigwa viboko, wakitoka pale wanaanzia pale nje kuhubiri. Uoga umeondoka. Haleluya. Yaani wana msukumo kumtumikia Mungu. Kuna kitu kimeingia. Kuna Roho anawasaidia. Ndio nasema ukijazwa Roho lazima maisha yako yabadilike. Haleluya. Huwezi kuendelea kufanya yale uliokuwa unaendelea kufanya. Haiwezekani. Basi hujajazwa. Lakini mtu akijazwa maisha yake lazima ibadilike. Lazima atulie. Haleluya. Nasema lazima atulie. Na Mungu hawezi kujaza mtu mpaka mtu aanze kutamani kujazwa. Na yeyote anayetamani kujazwa huwa kuna bidii anayeweka kuanza kutafutwa kujazwa. Amen. Wacha niwashuhudie my personal experience na mambo ya Roho. Nilipookoka, kuna kitu, jambo ambalo mchungaji wangu aliniambia ambalo lilinifanya nisitake kujazwa Roho. Haleluya. Nikamuuliza kwa ajili mambo ya watu kuzungumza kwa lugha. Akaniambia kwamba wengi ambao huwa wanazungumza kwa lugha wanajifanya, huwa ni uongo, huwa wameiga. Haleluya. Jambo hilo likaniua. Wajua kitu ambacho mchungaji anaambia wanawe huwa anakichukua na uzito sana. Sasa yeye akaniambia kunena kwa lugha wengi wanajifanya, huwa wameiga. Na hiyo kitu ikanisinya, sitaki kuiga, sitaki kujifanya. Nikachukia mambo ya kuzungumza kwa lugha. Na kwa miaka 3, haleluya, sikuwa navitaka. Lakini nilipotoka nyumbani nikaingia mjini Nairobi, nikakutana na rafiki ambaye alikuwa yuko juu kidogo kuniliko kwa ajili ya mambo ya kiroho, na tukashikana naye tukaanza kumtafuta Mungu. Kila jioni shughuli zetu, mimi kazini nilikuwa namaliza saa 10 na yeye pia ni saa 10. Tunapeana saa 1 kutembea au kutoka kazini kufika kwa nyumba. By saa 11 tuko nyumbani, na tulikuwa tunakutana kwake. Haleluya. Watu wangapi? Wawili. Na tunaanza maombi saa 11 non-stop kwa fujo mpaka saa 12. Na tulikuwa tunaomba kwa fujo kiwango kwamba tukianza maombi majirani wote wanaacha ploti, wanaenda kule kando kando, kwa sababu kwa ploti hakukaliki. Amen.
Lakini nikawa namuona akiomba haji, yani anaomba sana. Mimi nimeishiwa, yeye anaendelea. Yeye anazungumza kwa lugha na anaendelea kuomba. Yani haachi. Naishiwa mimi, yeye haishiwi. Nikamuuliza, mtu wa Mungu, wawezaje kuomba kwa muda mrefu vile unavyoomba? Nini huwa kinakusaidia? Hapo ndiye alianza kunifundisha mambo ya roho na uzuri wa kujazwa roho. Haleluya. Na kaniambia una roho lakini unastahili kujaa. Amen. Na kweli nilikuwa na roho lakini nilikuwa sijajaa. Kwa hivyo kunifundisha kwake sasa nikaanza kutamani. Na katika kule kutamani tunaendelea na maombi. Tungeenda mikutano, wanasema watu wanataka kujaza roho, mjeni muwekewe mikono mjazwe roho. Tunawekewa, wengine wanajazwa, mimi sijazwi. Haleluya. Mpaka nashangaa mimi ndio hivi niko vipi? Wengine wanajazwa roho, mbona mimi sijazwi? Haleluya. Na naendelea kutamani, sasa inanisumbua, mbona sijazwi? Siku moja katika maombi yetu hayo, every Thursday tulikuwa tunaingia kufunga na kuomba. Sasa siku moja Wednesday usiku ndio tuamkie Thursday, nikaota nimenena kwa lugha. Wewe, nimenena kwa lugha mimi. Haya, Thursday ikafika, tukaingia kwa maombi, nikaenda kazini, mwenzangu akaenda kazini, jioni tukakutana, maombi ikaanza na tukazama kweli kweli. Haleluya. Hapo katikati nikasikia mdomo umekamatwa. Nataka kuomba kwa maneno vile imekuwa nikiomba haviendi. Haleluya. Sasa nguvu mbili zinapambana, yangu na ile ambayo imekamata kinywa changu. Sasa maneno, badala ya kunena maneno ambayo yanaweleka, nimeanza rikapatata limosokotopo, kwa sababu tunang'ang'ana. Mimi nataka kuomba vile ninavyojua, lakini kuna kitu kimenikamata. Sasa tokopotiki lomokotopopo yera pakatata. Hey. Mwenzangu pale ananipiga chapo, anaendelea na maombi, anasema anajua huyu amekamatwa leo, huyu amekamata freshi tena bila kuwekewa mkono. Yaani Mungu mwenyewe ameshuka. Kung'ang'ana kunaendelea, riboseke makatopotoko. Hey, nikajiachilia, nikaona hapa sishindi, sasa nikajiachilia. Hey, wacha kurapu nako. Sasa nikarapu rapu ya malanda yepotopokoseke mayata pokotopo. Na nasikia sasa nimeanza kusikia kubarikiwa. Nasikia sasa kubarikiwa, sasa nimejiachilia. Amen. Nikarapu na mwenzangu sasa ndiye ameinua gia. Anasikia kubarikiwa na huku nasikia kubarikiwa. Haleluya. Lipomaliza akasema, asante Bwana, asante Yesu. Na kuanzia hapo mambo ikabadilika. Nasema mambo ikabadilika. Na imeendelea kubadilika mpaka leo. Na kitu ambacho huwa nataka kila siku na naomba kila siku, nisipungue, niendelee kuongezeka. Kwa sababu hawa wanafunzi walijazwa wakiwa kwa maombi, walijazwa wakiwa kwa ibada asubuhi, na walidumisha roho kwa maombi. Walipokea kwa maombi, walidumisha kwa maombi. Kila ambacho wamekipokea kwa maombi, kidumishe kwa maombi. Haleluya. Kwa sababu bila kukidumisha kitaenda. Ndiposa napenda maombi. Nang'ang'ana kudumisha nilichokipokea. Bwana asifiwe sana. Na nilipojazwa maombi kabadilika. Kiwango cha maombi kikabadilika.
Ningeweza kuomba 4 hours non-stop. Sio kwamba nimeacha nikaimba kidogo ndio nikaendelea. Nikianza saa 4 kamili, Baba katika jina la Yesu, nasema amen saa 8. Bwana asifiwe sana. Ni nini kinachonisaidia? Roho Mtakatifu. Huwa unashindwa kuomba kwa sababu hujajazwa. Unashindwa kufunga, hujajazwa. Unashindwa na dhambi kwa sababu hujajazwa. Hauna uwezo wa kusema hapana. Haleluya. Na nasema huwezi kujazwa mpaka utamani kujazwa. Na anayetamani huanza kutafuta kujazwa. Bwana asifiwe sana. Ishara kwamba umejazwa, ishara very common ni kuzungumza kwa lugha. That's a common sign. Na sisemi kwamba ndio ishara pekee kwamba umejazwa. Kuna watu wamejazwa na wazungumzi kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Lakini common sign kwamba umejazwa Roho ni kuzungumza kwa lugha. Ishara zingine kuanza kutumika katika vipawa vya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kama hivyo haviko, basi kiwango cha Roho kiko chini. Lakini wakati utang'ang'ana kianze kuinuka, ujazwe, utajishtukia siku moja umelipuka. Amen. Na kama Bwana hajakujalia kunena kwa lugha, kwa sababu it's a gift, na gift zote hazifanani, hauwezi kukosa kuanza kutumika katika vipawa vya Roho Mtakatifu. Unaweza kujazwa ukaanza kutafsiri lugha, ukaanza kutabiri, ukaanza kutenda miujiza, ukaanza kupata neno la hekima, neno la maarifa. Inamaanisha umejaa. Bwana asifiwe sana. Lakini vitu kama hivyo kama haviko, basi kuna shida mwanangu. Unastahili kuanza kupambana na kumulilia Bwana akujaze Roho. Haleluya. Kama tungekuwa tumejazwa Roho zote, kazi ya Mungu ni rahisi. Amen. Lakini kazi ni ngumu kwa sababu unashughulikia watu wazito, watu ambao hawajajazwa Roho na hawataki kujazwa. Amen. Na hawatamani kujazwa, wako tu. Na hawa ndio wanaleta majaribu na watu wa Mungu. Wajua, mtu ambaye amejazwa Roho si mwepesi, si rahisi kumdanganya. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wanaodanganywa ni watu ambao kiwango cha Roho kiko chini. Watu wanaouziwa maji, wanaouziwa vitambaa, wanaouziwa matawi na vitu mbalimbali, hata mawe, ni watu ambao roho yuko chini. Mimi huwezi kuniuzia. Bwana asifiwe sana. Na najua watu hapa hawezi kuuziwa hivyo vitu. Na hawa ambao hawataki kujazwa Roho, hawang'ang'ani, ndio wamefanya wachungaji wa uongo wameinuka wengi. Kwa sababu wewe hutaki kumtafuta Mungu, unataka mtu mwingine akutafutie, alafu akupe Mungu ambaye ameng'ang'ana kumtafuta, wewe ukiwa umelala. Mimi nimtafute Mungu nikupe bure, nitakuuzia. Haleluya. Hey. Ning'ang'ane, ng'ang'ane, wewe umelala, uje nikupe bure. Nakwambia tutafute, hutaki. Ukija takuuzia. Bwana asifiwe sana. Na hii ndio imefanya manabii wa uongo wengi kuinuka, kwa sababu watu wa kufanyia biashara ni wengi.
Nikisema tu kwamba nikileta container fagio, kwamba hizi fagio ukienda nyumbani ukifagilia nyumba yako shida zako zote zimeisha, na kuambia container inaisha tena ingine ije. Tangu lini ufagio ukafagia shida? Bwana asifiwe sana. Si wewe umefagia nyumba yako tena umeipiga deki sana, shida zilisha. Na kwa nini tudanganywe? Ni kwa sababu kiwango cha roho kiko chini. Na mradi hutaki kujazwa, hutaki kung'ang'ana, hutaki kumtafuta Mungu, siku zote utadanganywa. Haleluya. Na singependa udanganywe. Tafadhali mtafute Bwana. Amen. Bila Roho Mtakatifu hii safari ya mbinguni ni ngumu. Haleluya. Kufika ni bahati nasibu, na huenda ukafika kama umechoka sana. Haleluya. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, safari hii ni rahisi. Nataka leo uanze kutamani kujazwa Roho Mtakatifu. Leo tutaomba ujazo, lakini hiyo pekee haikujazi. Nilisema niliwekewa mikono sana nijazwe, lakini sikujazwa. Lakini niliendelea kumtafuta Mungu na kutamani. Amen. Na kitu ambacho umekitafuta kwa bidii mwenyewe huwa hukichezei. Lakini vitu tunavyopata kwa urahisi huwa tunavichezea. Haleluya. Wengi wanaoweka mikono wanajazwa huwa wadumishi roho huyo, wanamchezea na nawaacha. Lakini kama uling'ang'ana mwenyewe ukamtafuta ukajazwa, utamtunza. Hautataka aende kwa sababu ulifanya bidii. Amen. Si Bwana akubariki. Nataka tu uanze kumtamani Bwana. Nataka tu uanze kutamani na uanze kumtafuta Bwana ili Bwana Roho akuongoze. Amen. Bwana akubariki.